Tesa wala halimtesi salio.
We Gonwa, Gonwa, njoo ninue Gonwa.
Tesa, Dubu, naombeni mshirikieni huyo mpumbavu.
We Gonwa,
Na wapumbavu kama hawa sihitaji kuona katika kijiji hiki.
njoo ninue. We Gonwa, njoo ninue. Ah, we jeuri eh. Ah. We Prime, wewe sio kidari. Huyo mimi ndio nani? Mimi ndio napiga kunguru akalia kwa kwa kafundisha mlio. Mnanipiga. Mnanipiga. Mnanipiga ngumi ya sikio. Mnanipiga ngumi ya sikio. Mnanipiga ngumi ya sikio eh.
Washenzi kama hao wanahitaji kuondoka katika kijiji changu. Masikia Dubu?
Naam.
Huyo mshenzi sihitaji kumuona katika kijiji hiki.
Ah! Nyamizi. Mbona umewahi hivi? Maana ilikuwa ndio bambo la kwanza nikuletee samaki.
Nimeona bora niwahi ili tuje tuzungumzie swala lako.
Ehe.
Hivi unavyosema unanipenda,
Ndio.
unadhani utakapotaka kunioa hizo mali utapeleka wapi?
Mali kwa Gonwa.
Na ukiachana na hii ndala yako, na kitu gani kingine ambacho unaweza kumpelekea bwanangu na akafurahi? Ujio wako.
Mimi nina mali nyingi sana. Kibwena. Takusambazia upendo.
Upendo?
Ndio upendo.
Sawa. Lakini fanya kazi. Fanya kazi sana. Pia nikwambie kitu kimoja. Naomba iwe iamini baina yangu mimi na wewe. Asifahamu mtu yoyote hapa kijijini.
Ah, sasa mimi ninavyojijua mimi nilivyokuwa sina kifua. Wanaambia niamini, amini jamani, nitaweza mimi ya Rabbi? Lakini nitajaribu kuamini kati yangu mimi na wewe, sintokuangusha.
Sawa. Wacha mimi niondoke kwa sababu kule nyumbani nimetoroka.
Ah, sawa basi, hamna shida.
Kwaheri.
Sawa. Ah, bye.
We mtoto wewe, unajua wewe mtoto unanichanganya sana. Na nilijua kabisa kwamba wewe moja kwa moja kwamba hautakuja. Kumbe umefika. Umekula?
Kuhusu kula na kuhusu nini?
Kwani kuna ubaya mimi kukuuliza kwamba umekula? Okay, sawa. Unajua Mimi nimekuona wewe kuwa kabisa unakuwa mke wangu wa ndoa na nataka nikuoe wewe, kikubwa unikubalie. Ndio maana nimekuita huku. Sijui unanielewa vizuri.
Kwani mimi nishatangaza kwenye kijiji kuwa mimi nataka mume wa kuolewa naye?
Ninachomaanisha mimi nataka niwe na wewe. Kuwa na wewe kwanza utakuwa unapata nafasi kubwa. Hata huyo ambaye mnamuita nyinyi Gogonwa wa bwana wenu, mimi afanyi jambo bila mimi, utasikia ginja ginja niwepo pale. Wewe uone utakuwa unapata uhuru kabisa kwenye maisha yako.
Wewe si una mke wewe?
Kuna mke na mwanamke. Yule aliyekuwa nyumbani ni mwanamke, wewe ndo mke nilikuona, na ukinikubalia tu yule wa nyumbani natoa naweka wewe. Siwezi kupoteza muda mimi, mtoto wewe kabisa nikuache kabisa kwenye maisha yangu. Hapana.
Wewe unajuaje kama mimi ndo mke?
Moyo wangu nishauambia tulia. Mwanamke ninayempenda nimemuona na si mwingine ni wewe.
Yaangalie vizuri macho yako, yanakudanganya.
Wewe shida yako ndio. Kwa hiyo wewe unipendi mimi.
Kwani nishawahi kuambia nakupenda?
Sawa. Sawa. Na nakupa onyo. Ukiona mtumbwi wangu umepaki pale, ukiona mtumbwi wangu umepaki pale, marufuku kukuona. Toka! Hey.
Karibu sana Masijala.
Asante sana ndugu yangu.
Ndio.
Kwema hapa?
Hapa kwema kabisa. Sijui huko utokapo.
Nitokapo kwema kabisa.
Nikusikilize kijana.
Bwana ndugu yangu, ni kweli hayo usemayo, lakini
Karibu sana bwana Masijala.
Asante sana.
Karibu tupate chajio.
Asante sana.
Huu ni samaki na kutoka hapa baharini kwetu. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Unajua vitabu vya dini vimeandikwa. Kwa karimu wageni hata Mungu anakupa zaidi. Unaona? Karibu sana.
Asante sana.
Usikilize.
Bwana ndugu yangu, ujio wangu mkubwa hapa kwako nilikuja kuomba ruksa yako. Nilikuwa naomba twende tukamtembelee mtabiri ili niweze kumshukuru. Maana si unajua bwana, sisi ni binadamu na wema alonitendea kama siwezi kusahau.
Sijala. Mambo yako yana hekima sana. Unawaza hekima kubwa sana. Kweli kiubinadamu, yeyote akikutendea wema usisahau kiaina yoyote kumshukuru wala kumpa zawadi ya kitu chochote. Mimi kweli hilo nafikiana na wewe. Basi naomba ili tulifanye kesho asubuhi, kwa sababu sasa hivi naona muda umeshakwenda.
Sawa bwana, amri yako kwangu sheria.
Kandabu. Naam. Wewe ni ndugu yangu. Katika kijiji chote wewe ndio rafiki yangu wa damu kabisa. Mimi naondoka hapa kijijini na nimeamua kukuachia hii nyumba iwe kama yako kabisa. Uishi hapa, utajua kama uishi hapa au la, uishi kwako. Hata kama kupangisha utapangisha pia.
Waboda, sitaki kusema kwamba sijafikiria ama nimefikiria ama nimekuelewa au sijakuelewa, lakini kwa nini ufikirie kufanya hivyo, kutelekeza nyumba yako kisa matatizo madogo? Hivi ulikaa chini ukafikiria kweli au umeamua tu?
Kandabu, maumivu unayopatia mimi moyoni Wewe huwezi kuyajua. Na maumivu makubwa sana. Hata nikiangalia hii nyumba, nikiangalia kitanda, moyo unaniuma. Unanichoma kabisa. Nikigeuka hivi, nikigeuka hivi. Nikiangalia lile tumbo, naweza nikapata kesi. Bora tu niache nyumba, niende zangu mjini.
Kiukweli unanisikitisha sana. Ina maana wewe mpaka hivi sasa ni changamoto ngapi umepitia? Changamoto ndogo tu hii ya mkeo ndio unashindwa kuistahimili? Acha hayo bwana.
Mbona hizi ndevu hizi? Huu ni utu uzima. Mtoto hata azaliwe leo hawezi kuwa nazo. Na mwikiona mimi ni mwanamume lakini kimenishinda. Maumivu nayopitia mimi mpaka leo naiacha nyumba hii. Naumia sana moyoni mwangu. Leo nasema naacha mjengo wangu kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi yanauma.
Kiukweli unanichanganya sana. Changamoto ndogo hii unashindwa kuivumilia. Ina maana unashindwa kustahimili kweli kukaa tu katika nyumba hii na mkeo mkakaa mkaongea mpaka ufikie uamuzi wa kuondoka, au ni akili za ulevi? Ina maana umesahau hadi maneno ya wazee. Kitanda kizai haramu wa boda. Kaa chini, tulia, zungumza na mkeo.
Kandabwe. Hao hao waliosema kitanda kizaa alamu hawakufikiria vizuri huo msemo. Maana yake nini? Maumivu tunayopitia sisi tunayoambia vitanda vizaa alamu, wangejua.
Kweli ulimuwa nani kwenu kwenu, kiapo kinakusoteza ah, ah, ah. Wala halimtesi salio, tatizo ni matarajio, marumbano hayana mwisho na wala siyo suluhisho. Yamini, yamini, yeah. Usaliti unaleta chuki na rafiki kwa ndugu.